Siku rasmi kwa ajili ya kikao ambacho kinaandaliwa kisheria kwa ajili ya kupitia hoja za mkaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Chunya. Nafikiri kwa maelekezo yako kikao hiki tulikuwa tukifanye tarehe 14, lakini ulikisogeza mbele kutokana na sababu ambazo uliona inafaa, lakini leo umeona sasa uje utimize takwa hilo la kisheria. Kwa hiyo tunakukaribisha sana Chunya, kwa maana kwamba tuko tayari kutoa maelekezo kutoka kwa mkaguzi mkuu, lakini pia kutoka kwako, maelekezo kutoka kwa wakaguzi, kwa maana kwamba kikao hiki mimi nitakifungua, lakini atakayekuwa anaendesha ni mkuu wetu wa mkoa ambaye amekuja rasmi kwa ajili ya zoezi hili. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na mimi natamka rasmi kwamba baraza hili la hoja la halmashauri ya wilaya ya Chunya ambayo liko leo hapa tarehe 17 nafungua rasmi, na sasa kukabidhi ukumbi huu ili uendelee na taratibu ambazo utaendelea nazo. Karibu sana.
CAG, tuendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyoshauri, halmashauri bado ina hoja 17 ambazo hazijapata majibu yaliyokamilika. Kwa hiyo nitaomba nisome zile hoja ambazo zinahitaji msisitizo kwa maoni ya baraza la madiwani. Hoja ya kwanza ipo ukurasa wa 5. Naomba tuende ukurasa wa 5. Ni hoja ya miaka ya nyuma, mwaka 2018-19, hoja namba 243. Nadhani kurasa zimeandikwa upande wa juu, kwa hiyo msihangaike, sio upande wa chini. Kurasa namba zao wameziweka kwa juu. Kutokuwepo kwa hati miliki 220 za umiliki wa viwanja na majengo ya halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa hivi hatujapata hizo hati miliki za maeneo mbalimbali ya halmashauri ya Chunya.
Hati 32.
Hati 220.
Ehe, hiyo mnafanyaje?
Jumla ya hati ambazo mpaka sasa zimetoka ni 45, lakini pia zoezi la upimaji linaendelea.
Mnamaliza lini?
Tunategemea baada ya mwezi huu kuisha tutakuwa tumemaliza upimaji.
Tarehe 30 mwezi wa 7 mwemshakamilisha.
Ndio, sawa.
Tunakubaliana waheshimiwa madiwani? Haya, tuendelee.
Hoja inayofuata ipo ukurasa wa 28. Hii ni hoja ya mwaka 2019-20, hoja namba 211. Miradi ya maendeleo ambayo haijakamilika ilikuwa na thamani ya milioni 813,710,000. Mpaka tunafanya uhakiki kuna miradi minne ilikuwa bado haijakamilika. Umaliziaji wa zahanati ya Ifumbo, ujenzi wa jengo la utawala wa halmashauri, ujenzi wa kituo cha afya Makongorosi. Hiyo miradi bado haijakamilika.
Mkoa, kwa upande wa jengo la utawala ni ujenzi ambao unaendelea na tunatumaini kwamba mwaka ujao wa fedha ambao tunaanza mwezi Julai ujenzi utakuwa umekamilika. Lakini kwa upande wa kituo cha afya cha Ifumbo ni ujenzi ambao unatekelezwa kwa mapato ya ndani, hivyo hutekelezwa kutokana na mapato jinsi yanavyopatikana.
Safari mmetenga shilingi ngapi kupeleka kwenye hiyo miradi?
Kwa bajeti ya mwaka 2020 22 2023 kwa upande wa kituo cha afya cha Ifumbo hatujakitengea fedha kwa upande wa mapato ya ndani, isipokuwa
Hamuoni kama hoja haitajifunga?
ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Mnafanyaje?
tutaendelea kutekeleza kutokana na mapato jinsi yanavyopatikana.
Hapana, huwezi kutekeleza kitu ambacho hamjatenga kwenye budget. Au mnapelekaga tu hela hata kama hamjatenga.
Hapana, kwa sababu upande wa kata ya Ifumbo tumetegea kituo zahanati ya Lupa Market ndio ambayo itakuwa kwa
Sasa mbona mkuu wa wilaya anasema mmepeleka milioni 20
tumepeleka milioni 40 kwa mapato ya ndani kwa mwaka huu wa fedha ambao unaishia.
kwa mwaka wa fedha unaoisha
Ndio
huo unaofuata
huo unaofuata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tujatengea fedha, tumetengea fedha tu kwenye maeneo mengine.
mtafanya realocation.
Sawa.
Tengeni angalau milioni 20 pelekeni, kwa sababu hiyo miradi, najua miradi ilikuwa mingi, lakini mingi mmetekeleza, imebaki minne, kamilisheni basi.
Sawa.
Jengo la utawala mnajua mmeletewa hela, si ndio?
Ndio.
Shingapi?
Tulikuwa tumeletewa bilioni 1.
Imeisha.
Tuko kwenye hatua za ukamilishaji na bajeti.
Kuweni makini, tuna hizo hela sasa.
Sawa mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo hiyo miradi yote hakikisheni kwamba waheshimiwa madiwani wanashirikishwa na wanajua kwamba kiasi gani cha hela kilicholetwa, na hapo hapo ni kwamba kujua kwamba kimetumika shilingi ngapi, bado shilingi ngapi, ili aweze kupata nafasi ya kwenda kulisemea kule kwenye baraza la madiwani na kuambia jamani, nimeletewa hela hizi lakini bado hazitoshi. Hebu tunaona kuna mkono pale. Karibu.
Kama inawezekana, hiki kituo cha afya cha Ifumbo ni kituo ambacho kimekaa muda mrefu kidogo, ni 2016 mpaka leo, na kwenye majibu ya mtaalamu aliyosimama inaonyesha hakuna mkakati, licha ya kwamba kuna pesa imetengwa, lakini eneo letu la Ifumbo linategemea sana hiki kituo cha afya, na ukikumbuka eneo lile kijiografia mpaka wanaifikia hospitali ya wilaya ni umbali mrefu, lakini ni kilomita karibu 35 31 mpaka unaifikia hospitali ya wilaya.
Kilomita ngapi?
Lakini pia miundombinu ya barabara ya kulifikia eneo lenyewe ni mibaya kiasi kwamba hapa katikati wakati wagonjwa wanakimbia kuja kutafuta hizo huduma za kiafya, pana barabara mbovu. Mimi niombe kama itafanyiwa kuna pesa inaweza kuhamishwa mahala pengine, kuwe na mkakati wa haraka ili na hoja yenyewe ijifunge.
Kwa taarifa nilizonazo, wewe injinia yuko wapi? Tulienda kule na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Shilingi ngapi zinatakiwa pale roughly? Milioni 76. Fanyeni realocation, pelekeni milioni 50 kwenye hicho kituo. Haya ni maelekezo, nikifika tena nikakuta tena hamjapeleka, tutaonana wabaya. Tumeelewana jamani? Pelekeni 50 kwa sababu wananchi kilomita 35 40, alafu wanahitaji wapate huduma ya afya. Mama na mtoto anapoteza maisha yake kwa kushindwa kufika kwenye hospitali ya wilaya, anafia njiani na mtoto pia anafia njiani. Na sisi tumo humu ndani, madiwani, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wataalamu, tunashindwa kutafuta milioni 50 kuzipeleka kule. Tafuteni 50, pelekeni pale. Hamjatenga kwenye bajeti, tafuteni hela, pelekeni. Na sisi tunachotaka, mojawapo ya hoja itakayojifunga mwezi ujao, mwaka ujao wa fedha, ni hiyo hoja ya hicho kituo cha afya kio kimeshakamilika. Ndio tutaelewana hapa. Wanaposema milioni 76, mnaweza mkapambana pia na mheshimiwa mkuu wa wilaya, akitafuta na wadau wengine, mkaenda mkapeleka hela pale mkamaliza. Ishu kubwa ni kwamba ni kushirikisha wanajamii wenyewe pia, lakini pia kwa sababu wananchi wanapata shida, yani hiyo hakuna kuchelewa. Tafuteni pesa, pelekeni mkajenge hicho kituo. Lakini pia kwa yale maeneo ambayo wananchi wanapata shida yako ndani kabisa na wananchi ni wengi zaidi ya 10,000, ni vyema muyaainishe, muwasilishe kwa katibu tawala wa mkoa ili tuweze kuona namna ya kuomba ofisi ya Rais TAMISEMI tuweze kujenga vituo vya afya kama tunavyofanya maeneo mengine.